DJ, DJ. ODM hoye! Hebu nione kule kwa tents kama mko, mtoe kofia namna hii. Kabla sijaongea baba, nikubalie niulize tafadhali, kila mmoja asimame juu kwa dakika moja, tuwakumbuke wote ambao tuliwapotesha maisha katika struggle ambao tumekuwa nayo kwa miaka 20 kama chama. Tafadhali kila mmoja asimame na we observe 1 minute tafadhalini. Asante sana, tuketi chini. Mimi nataka nikuwe mfupi sana kwa sababu ya wakati. Kama deputy party leader wa chama cha ODM, baba, nataka niseme kwamba tumekuwa pamoja. Ulikwenda kule AU, najua kwamba ulikuwa umeshinda kiti hii, lakini hatukuweza kukuja na ule ushindi, ukaenda kule Djibouti. Kwanza baba, nataka niseme namna hii. Tunasema kwamba mgala muue, lakini haki yake umpe. Mtu anaitwa William Ruto ambaye ni rais wa Jamhuri ya Kenya alijaribu sana kuhakikisha kwamba umechukua kile kiti kule AU. Kwa hivyo tunamshukuru kwa sababu yeye ndio rais, na vile alijaribu, alikuwa anatetea Kenya. Kwa hivyo Mheshimiwa William Ruto, asante kwa lile ulilofanya pale AU. Lakini mambo ya vyama kama chama cha ODM, si lazima tuchukue uongozi. Chama kinatengenezwa kwa kuchukua uongozi. Kwa hivyo we are prepared for 2027 by any means, either ourselves ama namna gani? Mko tayari? We are prepared either by ourselves ama through coalition kuhakikisha kwamba tumechukua uongozi wa nchi. Kitu ya tatu, nataka niwaulize nyote wanachama wa ODM, baba akiendelea with consultations, baba hakikisha kwamba haki imetendeka. Swala moja peke yake, tafadhali wote ambao waliumia na wote waliokufa, tunauliza kwamba katika consultation hiyo wafidiwe. Tukifanya maandamano Nairobi, wakati nilikuwa mjumbe pale, niliona mtu akipigwa risasi na polisi akawekwa kwa boneti juu kutoka Kibra. Familia ile mpaka leo hii imeumia. Tunahitaji serikali, kama tunatembea pamoja na nyinyi, muhakikishe tumefidia wale ambao wameumia katika struggle. Mwisho, wana ODM, mnanisikiza? Mnanisikiza? Mko tayari? Mko tayari? Kama uko tayari, weka kofia mbele namna hii nione. Mbele tunaenda pamoja. Nauliza wana ODM, tukuwe na nidhamu kwa viongozi na wabunge wetu. Nataka niwaombe tafadhali, na viongozi wale, tuheshimiane. Mimi kama deputy party leader, mimi ndio nafuata baba. Nataka nipeane onyo, mambo ya kutokuwa na heshima na viongozi wa chama, tutadili na hao wangwana vilivyo. Chama lazima kiwe na nidhamu. Kwa hivyo mimi kama mwanachama na kiongozi wa chama nitaomba tushikane pamoja, twende mbele. Nikubalie nichukue nafasi hii sasa kumwalika Profesa Peter Nyong'o ambaye alikuwa ana act on behalf ya baba akiwa AU. Profesa Anyang' Nyong'o ambaye ni governor wa Kisumu.